Bila shaka uko vyema popote pale ulipo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz. Mimi ni Ibrahim Rojala. Israeli imepeleka vifaru kwenye mji wa Rafah na kutoa udhibiti katika mpaka kati ya Gaza na Misri, ikiwa ni hatua ya mwisho kabla ya kuanza rasmi kwa mashambulizi yake ya ardhini yanayopingwa na washirika wake kutoka mataifa ya Magharibi. Mapema asubuhi ya leo, jeshi la Israeli lilipeleka vifaru kadhaa kwenye mji wa kusini wa Gaza, Rafah, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwaonya Wapalestina wanaoishi huko kuhama kabla operesheni za ardhini kuanza. Picha za video zilizosambazwa na jeshi hilo zimeonyesha vifaru vikipeperusha bendera ya Israel na vikitoa udhibiti katika mpaka kati ya Misri na Gaza, na jeshi la Israel limedai kwamba hiyo ilikuwa ni operesheni inayojikita kwenye eneo mahususi kwa malengo mahususi. Muda mfupi baada ya Israel kutoa udhibiti katika mpaka huo wa Rafah, Misri imeonya Israel kwamba operesheni hiyo ilikuwa inatishia juhudi za usitishwaji wa mapigano. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Misri. Umoja wa Mataifa ulisema Israel imeendelea kuvifunga vivuko viwili muhimu vya ukanda wa Gaza, Rafah pamoja na Kerem Shalom, hatua ambayo imeukatia ukanda huo uwezekano wa kupata msaada wowote kutoka nje. Hospitali ya Kuwaiti kwenye mji huo imesema watu 23 waliuawa, huku hospitali nyingine ya Najar ikisema watu 4 walipokelewa kwenye hospitali hiyo wakiwa wamefariki dunia. Hamas ilisema usiku wa Jumatatu ya Mei 6 kwamba ilishaziarifu Misri na Qatar juu ya kuridhia kwake pendekezo lao la kusitisha mapigano, taarifa iliyopokelewa kwa furaha na nderemo kwenye mitaa ya Rafah. Kamati ya Kimataifa ya Uokozi ya Marekani IRC imesema idadi ya watu wanaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula katika mataifa yanayotawaliwa kijeshi katika ukanda wa Sahel imeongezeka. Katika taarifa yake, kamati hiyo imesema kiwango cha ukosefu wa chakula na utapiamlo kimeongezeka katika mataifa matatu ya Burkina Faso, Mali na Niger, mataifa yanayopatikana katika ukanda wa Sahel. Na IRC inasema watu milioni 7.5 wameathirika ikilinganishwa na watu milioni 5.4 walioathirika katika kipindi cha mwaka jana. Aidha, IRC imetahadharisha kuwa hali hiyo inaweza kuwa mbaya zaidi na kuenea hadi katika nchi za Cameroon, Chad na Nigeria iwapo hakutokuwa na mavuno ya kutosha mnamo Juni hadi Agosti ya mwaka huu. Ripoti ya IRC imekwenda mbali zaidi katika kuchunguza jinsi maamuzi ya kisiasa kuanzia utawala wa kikoloni wa Ufaransa hadi mwanzoni mwa miaka ya 2000 na kutaja kwamba maeneo ya pembezoni ya Sahel yalitengwa kiuchumi na kisiasa. Matokeo yake, idadi kubwa ya watu katika Sahel ya kati wanakabiliwa na umaskini uliokithiri. Na Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapishwa rasmi hii leo, tayari kuanza rasmi awamu yake ya tano ya urais itakayoambatana na mamlaka makubwa zaidi kuliko ilivyowahi kushuhudiwa baada ya kushinda uchaguzi wa mwezi Machi. Kwenye shughuli ya uapisho, Vladimir Putin amesema anayochukulia mamlaka ya urais nchini humo kama jukumu takatifu, akisisitiza katika ukumbi wa St Andrew ambako amekula kiapo cha kuitumikia Urusi na kueleza kwamba kuitumikia Urusi ni heshima kubwa, wajibu na jukumu takatifu, huku akiwarai raia wa taifa hilo kuvikabili vikwazo dhidi yao kwa kuungana pamoja. Putin alishinda uchaguzi wa urais mwezi Machi kwa asilimia 87, ambao hata hivyo ulikosolewa si tu na waangalizi wa kimataifa bali pia watetezi wa haki na upinzani. Hata hivyo, baadhi ya mataifa kama Marekani na Ulaya yamesusia shughuli hiyo kutokana na mvutano mkali uliochochewa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Wakati kwingineko hali ikiwa hivyo, kupitia hotuba yake aliyoitoa baada ya kula kiapo, Putin amesema Urusi haijaondoa uwezekano wa mazungumzo na mataifa hayo na kusisitiza kuwa kunatakiwa kuwepo kwa uwanja sawa na kuongeza kwamba Urusi iko tayari kushirikiana na mataifa mengine, lakini akionya kwamba mfumo wake unatakiwa kuwa imara dhidi ya vitisho na changamoto zozote. Asante, ni hayo tu kwa sasa. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini vile vile tembelea tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.